Uko serious sana. Huyo kijana kweli alikuja hapa na si ndio mke wako, nikaona wameondoka wote, ila alimnunulia na vinywaji kabisa. Kwa ameondoka ameenda naye kwako.
Hebu ngoja kwanza, nataka kuniambia kijana alikuwa hapa kamnunulia na vinywaji na bado ametoka hapa kaenda mpaka kwangu kwenda kufanya uhuni wake. Nataka leo niende nikamtoe chambo. Yaani huyu kijana atakuwa ni historia kwa vijana wengine.
Mawe, lakini kijana alimwambia kile ilikuwa mbishi kweli, alinogewa na utamu. Ngoja ameenda kuuponza leo kwa afande. Ila afande kuwa mpole jamani, angalia usije ukamtoa nyongo kijana wa watu, bado mdogo yule. Hazina ya taifa.
Hazina ya taifa eh? Ushakuona wapi hazina ya taifa anatembea na MkeWamjeda? Yaani huyu kijana nitakachomfanya leo, hatosahau. Tena nikamfanya kitu kibaya sana. Haiwezekani. Yaani mbaya zaidi anaenda kutembea na mke wangu kwenye kitanda changu ambacho nimekinunua mwenyewe. Asante sana kwa taarifa. Ngoja nielekee moja kwa moja nyumbani nikampasue huyu kijana.
Oh, nimechoka.
Na chumba kizuri kweli Maria, sikutegemea kama kwako pazuri kiasi hiki.
Hapana, ni pa kawaida sana, labda tu kwa sababu umekuja mara ya kwanza leo.
Lakini hebu ngoja kwanza Maria nikuulize kitu. Hiyo picha hapo ukutani yenye mtu aliyevaa kombati la jeshini ni nani?
Tupotezee tu, ni mambo tu ya kawaida, hata usijali. Kuwa na amani tu kakaangu, hata usijali.
Oh, na anayegonga mlango kwa nguvu kiasi hicho?
Itakuwa ni mume wangu amerudi kutoka Kongo, maana sikujua kama anarudi leo.
Mungu wangu, leo umeniua. Kwa nini kuniambia kama unaishi na Mjeda?
Few moments later.